Kajala na Harmonize leo uso kwa uso kwenye msiba wa Maunda Zorro kule Toa Ngoma. Of course ni msiba ambao kama nilivyokuambia umegusa wasanii wengi sana. Harmonize asingeshindwa kwenda ilhali bado yuko hapa hapa Tanzania, na hata kwenye profile picha yake unaona kabisa amebadilisha picha aliyokuwa ameiweka na ameweka picha ya Maunda kuonyesha ni namna gani anamuenzi ama anaendelea kuyakumbuka maisha yake pindi alivyokuwa hapa duniani. Lakini pia Kajala, hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba angeweza kuonekana kwenye msiba ule, lakini ameweza kuonekana nyumbani, lakini pia hata maeneo ya makaburini ameweza kuonekana. Watu wakawa wanajiuliza, hivi hapa sasa Harmonize akiamua kufanya jambo kwa Kajala, na alikuwa anatamani hata siku moja aweze kumuona. Kila siku unafahamu alikuwa tu akiomba msamaha, hata zawadi anamnunulia, lakini anatamani apatikane mtu aweze kumpelekea, kwa sababu hata kama akisema niamini akimuita Kajala aweze kuonana naye si rahisi. Kwa hiyo alikuwa anatumia tekniki nyingi sana. Kwa wengi sana, mara tu baada ya kuwaona wote pamoja pale msibani, wakaona labda Harmonize na Kajala wanaweza wakafanya kitu. Unapomfahamu vile Harmonize ni mtu ambaye haogopagi, lakini aliweza kumpa heshima yake Maunda, kwa maana kwamba tupo kwa ajili ya msiba, mengine hayahusiani kabisa. Lakini pia tukio la Kajala kuonekana hapo, watu wengi sana limewashangaza, na hata nimeona kwenye page fulani hivyo wameandika kwamba Kajala ameonekana msibani. Sasa watu wanajiuliza kwani haendagi msibani? And who is Kajala by the way? Huku wengine wakianza kumkosoa kwamba ameanza kuzeeka, lakini wengine wanaanza kumwambia kwamba nywele zake kulikuwa na haja gani ya kuziachia baada angezifunika. Unafahamu vile wasanii wanavyofuatiliwa kwenye mambo kama haya. Wengi sana wameenda, lakini Kajala unafahamu ndo main topic sasa hivi. Alafu isitoshe na Harmonize ameonekana tena hapo hapo. Sijaona interview yake Harmonize kwenye eneo la msiba, lakini nimeona some pictures pamoja na baadhi ya clip akiwa na washikaji zake maeneo ya msibani. Lakini pia hata Kajala nimeona interview yake, lakini Kajala bana ameshindwa kabisa kuzungumzia kuhusiana na Harmonize, japokuwa waandishi walikuwa wanajaribu kweli kweli kunyapia nyapia kutaka kujua, wakifikiri labda anaweza akazungumza chochote kuhusiana na ile gari kwamba haoni, kwa sababu kwenye interview ambayo nimeiona amefanyiwa mahojiano, ameulizwa kwamba ukaribu wake na marehemu Maunda uko vipi, na akajibu akaeleza kwa habari ya kwamba Maunda ni mtu ambaye ni mtu wake wa karibu. Of course walikuwa wanawasiliana, na hata kabla ya kifo chake waliwasiliana wiki moja iliyopita. Na mara nyingi sana Maunda na Kajala stori zao huwa ni kwa habari ya mtoto Paula. Anakwambia Maunda kipindi Paula anakuwa alimuona kabisa, alimbeba, kwa hata vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea juu ya Paula, anasemwa vibaya, anatukanwa, Maunda alikuwa hafurahishi navyo. Na endapo akiona kitu kibaya kuhusiana na Paula, basi alikuwa anamcheki Kajala Maunda na kuzungumza. Hata juzi alivyomposti Paula, Kajala anakuambia Maunda alinicheki DM akaniambia dada tumekuza, Paula anaonekana kuwa mkubwa. Kwa ndo story ambazo alikuwa anapiga ni kuhusiana tu na Paula. Kwa hiyo yeye hakuwa na budi kwenda kuonekana msibani pale. Yes, kwa sababu ni mtu wake wa karibu, sema tu ndo vile wengi sana walikuwa hawajui. Unajua legend wake watu walifikiria kwamba ameshasahaulika. Tumeona misiba mingi sana ya watu ambao hawasikiki lakini ni wasanii. Unajua hata kama wanakuwa ni wasanii wa zamani, yani wanahudhuriwa na watu wachache tofauti na yule ambaye ni yuko, yani yuko anasikika, ni superstar na issue nyingine kama hizo. Lakini Maunda ni mtu ambaye ni sawa, hakuwa akisikika kwenye mziki, alikuwa zaidi kipindi cha zamani, lakini bado alikuwa anaishi vizuri na wenzake, alikuwa anawasiliana vizuri na wenzake, na ndio maana hata huu msiba pia umekuwa ni pigo kwa wengi, na kila mmoja akikusimulia kuhusiana na Maunda utasikia tu sifa nzuri kwamba walikuwa wana make communication na issue nyingine kama hizo. Sasa kuhusiana na Kajala bana, amemzungumzia Maunda kistaili hiyo kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anazungumza naye, unaona, na alizungumza akasema maisha mafupi, tupendane, tusameheane. Sasa hapo ndipo alipoulizwa kwamba kama unajua maisha ni mafupi na kuna kusameheana kwa sababu haujui kesho yako, inakuwaje sasa haumsamehi wewe mtu ambaye anakupenda, mlikuwa mnapendana, kama unaona kabisa maisha ni mafupi? Lakini akasema hahitaji kabisa kuzungumzia, ni kama kumkosea Maunda heshima. Kwa tuko kwa ajili ya msiba, basi ngoja tu focus na vitu ambavyo vimetuleta mahali hapa na si vinginevyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyokuwepo, lakini kutokana na hii posti fulani ambayo nimekutana nayo, Kajala akionekana huko, wengi sana wamecomment. Kabla sijaenda kwenye comment, Mwijaku pia alikuwepo eneo la tukio. Of course wasanii wengi sana, siwezi kuwataja wote, nimeona wasanii wengi sana. Mwijaku bana alikuwa yupo karibu sana na Kajala, na nikasikia anaulizwa kwamba ulikuwa unamwambia nini Kajala, akasema nilikuwa namwambia Mimi ndugu yangu, kwani gari alioni lile. Kwa Mwijaku kidogo alitaka kuleta mambo ambayo hayastahili eneo la msibani, lakini kama unavyofahamu Mwijaku ni mtu wa utani and of course Mwijaku yupo karibu pia na Harmonize na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kuna huyu hapa aliposti, kuna page fulani iliposti hivyo, ilimposti Kajala then ikaandika mwigizaji Kajala ni miongoni mwa mamia ya umati waliohudhuria kushiriki kumpumzisha Maunda katika makazi yake ya milele. Watu wakacomment wakasema, he jamani, sasa uko si wamekutana na Harmonize, imekuwaje wameachana hivi hivi? Ngoja nikupitishe kwenye comment. Huyu hapa anasema si Konde Boy naye aende wakutane huko. Sijui Bakhresa anafeli wapi. Huyu alikuwa hajui kama Harmonize naye ameenda huko nafikiri. Mwingine akasema poleni sana familia ya Zahir Zoro, lakini jamani Harmonize mtamua. Huyu hapa anasema ameshindwa kufunika hizo nywele, wanaleta ustana maonyesho hadi kwenye misiba. Amesahau kuwa hata aliyefariki naye alikuwa ameweka bridge kwenye kichwa. Yani kwamba wasiweke, yani mastaa wasiweke maonyesho kwenye hata misiba, kwamba ingetakiwa afunike nywele zake. Huyu akasema kwani huwa haendi misibani? Yani huyu ambaye amesema kwamba yani anaizungumzia hiyo caption kwamba naye Kajala ameonekana hapo. Unaona, huyu anasema Konde naye anafika muda huu kwa sababu alitangulia alitangulia Kajala tangu nyumbani Kajala alikuwepo, lakini Harmonize yeye aliweza kufika pale tu makabrini. Kwa alitangulia Kajala, lakini Kajala alikuwa ni mtu ambaye anajificha ficha sana na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa alikuja aka comment akasema, sema hawa wasanii ukiwaambia kuna siku watalala kaburini watakutukana. Huyu hapa anasema kwani kafanyaje? Huyu anasema kwa hiyo kaja kumfufua ama ni ukosefu wa habari. Huyu anasema Harmonize apeleke lile gari sasa akamchukue. Yani kwamba huu ndio wakati sasa, kwa kuwa alikuwa anatafuta namna ya kuonana naye, basi hapo ameweza kuonana, apeleke lile gari. Na angefanya jambo hilo kwa kweli, sijui hata ingekuwaje, sijui ungekuwa na habari gani huko. Of course, yani matukio mawili kwa wakati mmoja, kwamba huku tunamzika Maunda, huku Harmonize amefanya jambo lake. Shota amefanya tu heshima, kwa sababu lazima upishe jambo lingine liendelee, hata kama ni vile ni kweli mtu ulikuwa na wish kuonana naye, ni kweli una shida naye, ni kweli unatamani kupata muda kuongea naye, lakini sio sehemu rasmi, kwa ndo maana wameacha. Lakini wengi sana walitamani Harmonize aweze kumaliza pale pale, kwa sababu waliweza kukutana wote. Huyu hapa anasema funika kichwa Kajala, anamwambia afunike kichwa chake. Huyu hapa ka comment akasema usifanye Konde apae ghafla hapo aende msibani hata kama hakuwa na huo mpango, takuwa hakujua kama Harmonize yuko hapo pia. Huyu anasema kwamba sasa cha ajabu ni nini? Ni nini amini msituchoshe. Mwingine alikuja hapa aka comment akasema kwamba kwani kofia shingapi? Anauliza kofia shingapi, kwamba yani kulikuwa na haja gani yeye kuenda msibani bila kufunika kichwa. Huyu anasema sasa kwani Kajala ni nani? Huyu anasema kwani huyo ndo kwanza kufa jamani? Mwingine akasema Harmonize kwani yeye hakuwepo? Si amlilie mbele za watu. Huyu anasema hizo nywele zimerudi nyuma, zinarudi nyuma au tatizo kinyozi. Yeye anasema msitafute kiki kwenye misiba ya watu. Watu wamefiwa mnaanza kutuandikia Kajala msibani. Huyu hakupenda. Huyu anasema heshima kwa mkubwa na hivyo. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba don't let Harmonize see this. Mwingine akasema Konde Boy yuko wapi? Huyu anasema Harmonize maliza mchezo huko huko makaburini, kajileta mwenyewe. Huyu anasema Harmonize, Kajala yuko msibani, nenda na mabouncer wazuie geti mpaka akukubalie ndo utoke hapo. Kwa kuna watu wengine walikuwa wanamuita Harmonize kumpa taarifa kwamba Kajala yuko msibani. Na ni kweli Harmonize alienda, ila hatuwezi sema kwamba Harmonize ameenda kwa ajili ya Kajala. Harmonize pia hata msiba wa Maunda ulimgusa, kwa alienda pale kwa ajili ya kuomboleza pamoja na wengine. Huyu alicomment akasema kwamba hawa wasanii wanajikutaga wanajifanya kama Zumaridi, wanataka tuwaabudu chefu. Wanasema kwani uko msibani? Anyway. Mwingine alicomment hapa akasema kwani Kajala kwenda msibani ni ajabu sana mpaka mtoe taarifa. Kajala nani? Watu wapo wengi msibani, Kajala nani mpaka atolewe taarifa kwenye msiba? Bana. Huyo alicomment hapa anasema hata kujisitiri kashindwa jamani, kichwa wazi. Kwa ndo hivyo wengine wanamsema kwamba ameshindwa kujisitiri na nywele zake hizo, sijui ameweka nini na brichi, lakini by the way ameweza kuonekana msibani, na pia anakuambia hata Maunda alikuwa ni mmoja wa watu wake wa karibu, na mara kwa mara Maunda alikuwa anawasiliana na Kajala kuhusiana na Paula, kwa sababu ni mtoto ambaye Maunda Alimbeba na ishu nyingine kama hizo. Wamekutana msibani, lakini Harmonize hakuweza kufanya kitu hapo, ni kwa sababu nilikuwa ni jambo lingine kabisa, kwa si heshima wala nini, lakini ndo hivyo. Mwijaku ameweza kuonana uso kwa uso na Kajala na wamezungumza. Mwijaku na Kajala hawana shida, unajua. Yes, wamezungumza kabisa na Mwijaku amemwombea msamaha Harmonize. Yeye ameona tu kuropoka, unafahamu Mwijaku si mtu wa kunyamazaga, kwa amemwombea msamaha Harmonize, lakini ndo hivyo, Kajala anaonekana kusmile na kuendelea na mambo mengine, hakutaka kuwapa nafasi sana hayo mambo. Wewe je, ulitarajia kuona Harmonize anamalizana na Kajala katika eneo la msiba, katika eneo la makaburini? Au Harmonize amefanya busara kuliacha hata kama anaumia au hata kama alitamani kuonana na Kajala one day? Achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.